The other time kube Nandi kandi bakobola kuna MCA alimpigia akamwambia kuna barabara ametengeneza, yani barabara ni ingira omba badoka bandu bareka ndi bazimbe bareka. Sasa alikuwa anamwambia.
Hivi kwenda nuzera upande wa ganana.
Majina ni Ella Maliki. Mimi ni shukurani kubwa sana. Hii daraja ilikuwa imetutia sana, hatukuwa tunapita vizuri. Mimi ni mama wa mboga, naenda kununua soko Kapkereli nikitumikia nyumbani kidogo. Sasa vile tulikuwa tunafika kwa hii daraja, unajishika kwanza ama unashtuka kwanza ndio unapita. Ilikuwa inatutisha. Kama una pesa kupanda pikipiki, ilikuwa inakubidi tu lazima utapitia wapi kwa hii daraja. Lakini vile mlisikia malilio yetu, Mr. Ominde akakuja akatusaidia. Anyway, wametengeneza kijuujuu, lakini tumefurahia.
Kwa majina ni Susan Mugera, na tumefurahia sana kulingana vile Mheshimiwa Ominde alikuja hapa na akaona ile shida tunapitia. Kweli tumeshukuru sana kwa ile jambo ametufanyia. Tulikuwa na shida sana kwa hii daraja, kupita ni shida, hata ukitaka kuenda kununua kitu ni shida, watoto wa shule kupita ni shida. Wakati alipokuja hapa kweli tulimulilia sana na akasikia kilio chetu, na tumeshukuru ameenda amefanya vyenye tulimwambia. Kwa hiyo mimi yangu ya kusema tu ni kusema tu mtu akifanya kazi mzuri na anaitisha kura kabisa, wananchi tutoke na tumpatie kura. Tusikakuje kuchukua kura zetu tunapea mtu mwenye hana maendeleo. Mtu kama huyu Ominde huyu, kwa ile kazi amefanya hapa tumeshukuru sana. Na tunasema kura apewe. Watu wajitokeze siku hiyo apewe kura. Juu siku ingine pia tutakuwa na shida na tutamhitaji.
Hii daraja yetu ilikuwa mbaya sana, hata hatukuwa tukienda kwa sokoni, na tegemeo yetu ni hapa. Sokoni yetu iko hapa yenye inatoa watu Western mpaka huku Nyanza. Sasa tulikuwa na shida sana vile hii daraja ilianguka, na tumepiga makelele sana, tumetafuta usaidizi lakini hatukupata. Lakini tumshukuru Mheshimiwa Ominde vile alikuja akatuambia tupeni tu, nipeni tu muda wa dakika wa wiki 2 nitakuja kutengeneza hii daraja. Na sasa tumefurahi, ingawaji wameshikilia tu, lakini twamuomba ya kwamba atafute vile vifaa zenye zinafaa ngumu sana zenye atakuja kututengenezea hii daraja.
Rose Kezeki. Kwangu tu ni hapa kwa daraja hapa. Nilikuwa naenda Kereri huku, kutoka huko nikaanguka hapa chini, karibu maji nipeleke kabisa, lakini ilikuwa tu Mungu. Nikatoka nikaenda, niliumia, lakini nilienda kwa nini, wakanitibu nikapoa kidogo, lakini saa hii tuko vizuri, tunapita, si kama saa hiyo. Na huyo nani alikuja kuingilia akasema, hawa mama huyu karibu akufe, wacha niende nijaribu, kama nitaweza nitamsaidia. Na kweli alikuja amekusaidia. Sasa tuko vizuri kidogo.
Janet Kayugira. Hii tuko na furaha sana kwa vile Ominde alikuja upande huu, akakuja na tukamwambia vile tuna shida, akaanza kusema atakuja kutengeneza daraja. Sasa tuko na furaha sana. Saa ile tu alikanyaga upande huu akaangalia daraja, alituhurumia zaidi. Hatukukuwa tukikipita, watu walikuwa wanaanguka ndani, watoto walikuwa na shida sana, hata kupita ilikuwa shida sana, lakini tangu akuje ndio tukaona akaweka watu. Saa ile alitengeneza, tuko na furaha sana kwa hii sehemu yetu ambapo tulikuwa kwa giza kabisa kabisa kabisa, lakini Ominde amefanya saa hii sisi tuko na furaha, alafu mwangaza imeanza kumulika.
Naitwa Hagai Kazugira na hii area inaitwa area ya Keveye.
Tunashukuru vile mheshimiwa alikuja kutengeneza hii daraja. Kwa daraja hii ilikuwa mbaya zaidi, kwa vile ilikuwa mbaya, tunashukuru huyu mheshimiwa.
Kabisa. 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 Basi hao.